Kwa Peter Banda, nadhani kinachomsumbua ni majeraha ya mara kwa mara.
Yeah.
Na unapozungumzia majeraha ya mara kwa mara ni moja kati ya kitu ambacho wachezaji wengi duniani sana kimewakosti.
Hapana.
Kuna orodha ndefu sana wachezaji ambao imesababisha
Anapopata nafasi Mjata kwenye mechi tatu mfululizo ameonesha.
ndo maana hebu angalia kipaji cha Jackie O'Shea, lakini angalia alichofanya. Angalia Abu Diaby, angalia Thomas Rosicky, Owen Hargreaves, sawa? Hawa ni aina ya wachezaji ambao walikuwa na vipaji vikubwa sana.
Kwenye mechi tatu wakipangwa walikuwa wanaonesha, hawaoneshi.
Lakini Mjata
Unamuona Peter Banda,
Yeah.
hao walionyesha
unamuona Peter Banda mechi ya Simba dhidi ya Singida ambayo tutoka 1-1.
Yeah.
Peter Banda ndio atoka benchi akaenda akatengeza goli.
alisababisha.
Yeah.
Baada ya hapo majeraha. Sawa?
Yeah.
Akatoka tukaenda kucheza mechi za kirafiki Zanzibar. Alicheza mechi moja tu ya kirafiki, akaja majeraha.
Mjata.
Kwa hiyo unakuta hana ule mwendelezo mzuri wa yani point yangu ni moja tu.
Shida yangu sio kufunga dhidi ya Singida Big Stars Mjata. Aina ya uchezaji wa Banda unakuofa nini?
Majeraha yanayomsumbua ndio yanayosababisha ashindwe kuonyesha kipaji chake halisi. Ndio maana nimetaja baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na vipaji halisi lakini wameshindwa kuvionyesha kwa sababu tu ya majeraha ya mara kwa mara.
Kwa hiyo Mjata anasemaje?
Kwa Simba ni matumizi.
Mimi point yangu ni moja. Mimi point yangu ni moja.
Avumiliwe.
Point yangu ni moja. Kama Peter Banda hatapata majeraha ya mara kwa mara, ni bonge la mchezaji, kwa sababu pale anapokuwa fit anaonyesha kile alichokuwa nacho. Wakati Simba anafanya usajili, ni msimu ambao ina maana alikuja Peter Banda na kina Sako.
Na Nyoni, na Duncan Nyoni, Ondoka.
Sawa? Duncan Nyoni waliondoka. Sako mwenyewe ilimchukua muda. Kitu pekee ambacho kilimnyanyua Sako ni michuano ya Mapinduzi.
Mapinduzi.
Peter Banda ikawa nje ndani nje ndani nje, lakini muda anaopewa anaonyesha kitu. So kitu pekee ambacho mimi nakiamini kabisa kwamba majeraha anayopata Peter Banda ya mara kwa mara yanasababisha ashindwe kuonyesha kipaji chake. Lakini kama hatakuwa na majeraha, atakuwa fit mwanzo mwisho, Peter Banda ni moja kati ya wachezaji wazuri.
Miaka 22 ya Msumi.
Kuna jambo hapo la kuongezea kidogo. Imezungumzwa nafasi ya kucheza na kadhalika. Kuna kitu nakiona, mnaweza mkanirekebisha wenzangu. Mchezaji wa kimataifa anasajiliwa ndani ya timu, imradi tunaamini kwamba you are talented, si ndio?
Yeah.
Yeah, kuna kitu special.
Kwa ajili ya kuonyesha kitu, una kitu special. Kuna kitu nakiona kama kina undermine Banda asiimbwe kwa kiwango anachokionyesha, ni ile kauli ya kusema kwamba huyu ni kizazi ambacho tunakitegemea kwa baadaye.
Kutokana na watu.
Banda sio wa leo, Banda baadaye.
Yes, inawezekana hicho ambacho na yeye kinachangia kwamba kuonekana mchezaji, yes, hata kama nisipo perform still bado na nafasi.
Yeah.
Mimi mpango wa muda mrefu.
Ndo hicho ambacho nakwambia.
Yaani hicho kinaweza kuwa kimeiharibia
Ndo hicho. Yes, kilichobaki kwa Banda peke yake ni age yake, promising ya kwamba huenda, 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 huenda.
Naona kijana kanenepa kawa kama Wizkid.
Lakini sema za kweli, yule Banda wa timu ya taifa ya Malawi anavyotumika, anavyoonyesha, ilikuwa AFCON ile,
ya Malawi, the Frames.
AFCON, yes.
namna alivyokuwa anatumika akiingia, hakupata game time sana ya kutosha, lakini alivyokuwa akiingia alikuwa anacheza kama nilivyoeleza mwanzo pale, na ana operate vizuri sana kwa maana ya kugawanya mipira na kuona anatoa assist au pia kuisaidia kukaa kwenye eneo zuri timu inapokuwa inashambuliwa, ikipora mpira yeye anakuwa mtu wa kwanza kureceive katikati na kuutawanya. Lakini kwa matumizi ya Simba sioni akilipa, hata avumiliwe kwa muda gani.
Yes, ni nafasi ya kuondoka.
Yes. Yes, ni time kwangu mimi.
Okay.